Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, kwa mara nyingine tena Diamond ameamua kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni, Instagram, YouTube na kwenye mitandao ya kijamii baada ya nyimbo yake ya Wonder kuitoa, na nyimbo ambayo kwa sasa hivi ina trend vizuri, nyimbo ambayo kwa sasa hivi Watanzania na nje ya Tanzania wameipokea vizuri, nyimbo ambayo inaongozwa kwa viewers, nyimbo ambayo kwa sasa hivi inaongozwa kwa kuangalia video na audio. Diamond Platnumz baada ya kuhojiwa kuhusu nyimbo yake jinsi inavyotrend vizuri, nyimbo kuhusu jinsi ilivyopokelewa vizuri, Diamond bwana akaamua kuonesha mabavu na kuongea kwa majivuno kwamba yeye ndo msanii ambaye kwa sasa hivi anawakilisha Tanzania vizuri, na yeye ndo msanii ambaye anafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wakubali wakatae, Diamond Platnumz maneno hayo alikuwa akiongea kwa majivuno kwamba yeye anajisifia ndo msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Na pia Diamond Platnumz akasema kwamba hata watoe nyimbo za aina gani, hata watoe nyimbo ngapi, hata watoe album ngapi, hawawezi kumpata kwa sababu yeye ndo anawafanya hata nyimbo zao zinasikilizwa nje ya Tanzania kutokana na yeye kufanya collab na wasanii wa nje, kwani wasanii ambao wa nje tofauti na Tanzania, wasanii wengi wakubwa, na yeye ndo anafanya muziki wa Tanzania unasikilizwa sana huko nchi zingine tofauti na Tanzania. Na akasema kwamba yeye ndo anawakilisha sana, yeye amechukua tuzo nyingi za nje, yeye anaipa heshima Tanzania kupitia yeye kwenye upande wa Bongo Flava. Kwa hiyo hashangai nyimbo ya Wonder kupokelewa vizuri nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania kwa sababu anajiamini, na anasema hata kabla akiwa bado hajatoa ile nyimbo alikuwa anaamini nyimbo hii ya Wonder itapokelewa vizuri, itapendwa na watu wengi, itapendwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo inaonekana kwamba Diamond bwana ametupa dongo kwa Alikiba na mwenzi ya Harmonize baada ya nyimbo yake ya Wonder kupokelewa kwa hali ya juu, kupokelewa kwa kiasi cha juu sana. Na kama jinsi na mnavyoona sasa hivi nyimbo ya Wonder huko Instagram, YouTube na mitandao mingine ya kijamii ni nyimbo ambayo inaangaliwa sana, nyimbo ambayo inasikilizwa sana audio, nyimbo ambayo watu wanaangalia sana video. Nyimbo sasa hivi ina viewers wengi, inapita karibia nyimbo zote ambazo zilizotoka hivi karibuni. Na kama mnavyoona nje ya Tanzania watu wengi wanaangalia, watu wengi wanasikiza audio, na maana nyimbo imepokelewa vizuri na nyimbo imependwa sana. Kwa hiyo Diamond kupitia hiki ameona bora akatupa dongo moja kwa moja kwa wale wapinzani wake ambaye ni Alikiba na Harmonize kwamba hata wafanye nini, hata watoe nyimbo ngapi, hata watoe album ngapi, kwamba hawawezi kumpata, hata waungane Alikiba na Harmonize hawawezi kumpata Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza ambaye ameenda kuchukua tunzo nje ya Tanzania na kazi za Tanzania. Yeye ndo msanii wa kwanza ambaye kuimba na wasanii wakubwa nje ya Tanzania, kufanya nao collab. Yeye ndo msanii wa kwanza ambaye amefanya Tanzania imesikika sana kwenye upande wa Bongo Flava. Amefanya nyimbo za Bongo Flava za Tanzania zinasikilizwa nje ya Tanzania. Na kupitia yeye ameipa heshima bendera Tanzania, ameenda kuipeperusha kwenye nchi za nje kupitia Bongo Flava. Kwa hiyo anajivunia, anasema kwamba yeye ndo kama ndo king wa Bongo Flava hapa Tanzania, kwa sababu amefanya vitu vingi na sio maneno, vitu vinaonekana na historia ipo, kwa sababu wanasema yeye ni msanii ambaye ukiachana na kuchukua video, kuchukua zawadi, kuchukua kama zawadi tofauti tofauti kupitia muziki wake nje ya Tanzania, kwamba ametoa misaada mingi, ametoa ajira nyingi kupitia Bongo Flava, ametoa ajira nyingi, amewaajiri vijana wengi ambao walikuwa hawana kazi, wamekuwa watu wa mitaani, walikuwa hawana kazi zozote, amewaajiri wafanyakazi wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajivunia, anaisaidia Tanzania yake kupitia Bongo Flava yake, na kwamba anaonekana kama vile anatupa tena dongo kwa upande wa wapinzani wake ambaye ni Harmonize na Alikiba, kwamba wao wanaimba nyimbo, ni wasanii wakubwa, lakini hakuna chochote ambacho wanakifanya. Hawajawahi kutoa hata kufungua hata kiwanda wakaajiri wa Tanzania, kufungua hata kampuni yoyote wakaajiri wa Tanzania ambao hawajiwezi, zaidi tu ya kutoa tu nyimbo watu wanaburudika, lakini yeye anatoa nyimbo watu wanapenda na anaisaidia Tanzania yake, kama kufungua biashara, anaajiri wasiokuwa na uwezo na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo haya ndio maneno ya Diamond Platnumz akijivuna baada ya kuhojiwa kwa sababu ya nyimbo yake kutrend sasa hivi kwa hali ya juu, nyimbo yake kuongoza kwa viewers wengi, nyimbo yake kupokelewa kwa kiasi kikubwa, nyimbo ya Wonder.
Ambayo imempelekea kufanya yani nyimbo imemuongezea mashabiki wengi nje ya Tanzania, mashabiki wengi sana. Nyimbo inaonekana inaangaliwa sana na watu wa nje wengi kushinda hata Tanzania. Kwa hiyo maana Diamond kupitia nyimbo ya Wonder ameongeza mashabiki wengi, ndio maana nyimbo yake na viewers wengi. Baada ya Diamond Platnumz kuhojiwa kuna hiyo interview, na haya ndio maneno Diamond Platnumz aliongea na kujigamba na kujisifu kwamba yeye ndo msanii mkubwa na yeye ndo msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania. Hii hapa ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na comment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.